Kwa majina ni Patrick wa Nairobi. Ule jamaa anasemanga siku zote mtu anasema two term, aidha ako Illuminati ama amewekwa na mama. Nataka niseme hivi, Francis Atwoli, sisi Waluhya hatuna haja na pesa zako. Wewe pesa zako umezoea kupea maslay queen, umezoea kupea wale wa mama wajane wenye walikufiwa na bwana zao, unakujanga unawachukua wewe, patia hao hiyo pesa wakule. Sisi Francis Atwoli hatuna haja na pesa zako. Juzi umekuja umesema ati Sifuna yeye atatoa wapi pesa ya kufanya kampeni. Nataka nikuambie hivi, wewe ulisema Sifuna hana pesa, kwa hivyo wewe tulia. Mambo ya pesa penye itatoka hiyo ni none of your business. Sisi paybill imetoka, sisi tutachanga pesa eh? Hata mimi nishaweka, imagine niliweka 100 mzima na ilifaa tuweke 10 bob. Kwa hivyo wewe Atwoli, wewe tulia, kula pesa yako polepole. Wewe hata nakumbuka kuna wakati uliambia huyu Kasongo William Ruto ati 2022 wakate miti Sugoi atajinyonga. Ndio huyo sasa, saa hii wewe unamuinamia. Kwa hivyo the same hiyo tsunami ndio inaenda kufanyika pale Ol Kalou. Ule jamaa kuwa na pesa, lakini saa hii unaona yeye ni mbunge. Kwa hivyo nyinyi acheni viherehere, tulieni. Francis Atwoli, kindly kula pesa yako na Slay Queen, sababu umezoea. Hata hii serikali walikuwa wanasema ati ni ya kusaidia mama mboga, mtu wa chini, lakini sasa tunaona ule side chick wako kama sijui ndio bibi yako amepewa kazi na William Ruto. Na sisi tunataka tuwaambie hivi, hii pay bill hamjaletewa nyinyi, hii pay bill wameletea sisi, eh? Sisi ndio tumeambia Sifuna enda na nyinyi, sijui mnajiita ni Waluhya wapi, mko na wivu na Sifuna. Sasa nyinyi mko kwa state, mko na kila kitu, mko na machinery, simtulie, mungoje 2027 muone venye tunawaibisha. So wewe Atwoli, wewe keep off, ukiwa na Mudavadi, ukiwa na Wetangula. Wetangula wewe, hata jana viongozi wamejitokeza wakasema your business imeisha. Wewe sasa kula hapo penye uko, ukitoka unaenda kabisa utulie Kabuchai. Hii serikali tunaanza mwanzo mpya. Hiyo mambo ya kufanya recycle wazee, mnarudi kwa serikali. Sijui ni wapi waliandika ati kwa Waluhya lazima nyinyi ndio muongoze Waluhya. Mi nataka nijue nani aliandika hii agano, hii agreement nani alifanya? Si lazima wewe Mudavadi uliingia kwa serikali ukiwa na miaka 24, hata barabara ya kwenda kwako yenyewe ilikushinda kutengeneza, umekuja kutengenezewa juzi. Sasa wewe ni nini hiyo yenye ungefanyia Waluhya hiyo wakati? Saa hii ndio nakumbuka umeamka kwa usingizi unataka ufanyie Waluhya. Kwa hivyo wewe na Wetangula, nyinyi wote tunawapeleka nyumbani, na sisi bila nyinyi, sisi Waluhya tutaendelea. Na 2027 tumeamua president ni Sifuna wa Kenya. Hao watu wengine hiyo yote nyinyi msitupange, sisi tushapanga. Kitu ingine nataka kuongezea, mimi nimeona sasa Rais William Ruto ulikuwa umelala umeanza kuamuka, hiyo usingizi umeanza kuamuka, sababu kuna huyu mtu mwingine anaitwa Albino. Albino huyu Isaac Mwaura wa hapa chini. Naona Isaac Mwaura, nyinyi ndio mlikuwa mnapoteza Kasongo, nyinyi ndio mlikuwa advisor mnapoteza Kasongo. Sasa William Ruto naona umeanza kuamka kwa usingizi. Sasa wewe kama unataka tutam ikuwe real, tutam isikuwe ya media, tutam isikuwe ya gazeti, wewe fanya hivi, hawa watu wote kuanzia kwa Moses Kuria, kuanzia kwa Kimani Ichung'wah, kuanzia kwa Ngunjiri mpaka kwa huyu Albino, hawa wote wapeleke nyumbani. Hawa watu ndio wanakupoteza. Kama unataka tutam ikuwe real, wewe amka kwa usingizi. Na mimi nilikwambia siku ingine, focus saa hii na Waluhya na watu wa Nyanza, sababu mlima imeshaenda. Hata ujenge State House huko uko unalala huko, mlima ilishaenda. Wewe saa hii focus na Waluhya, na sisi Waluhya tukiamua kukusupport huwa tunakusupport 100%. Lakini sasa hii mambo ya wewe kusema ati sisi tunacheza isukuti, hii serikali hakuna mahali Mluhya ako na interest. Hao wazee wenye unatembea nao, hao wanajali matumbo yao. Mtu kama Moses Wetangula, huyu Mudavadi, hao ni wazee wanaangalia matumbo yao. Sisi kuja tukupatie kiongozi mwenye tunataka, mwenye sisi Waluhya wote tutakupatia kura, lakini kama unatembea na hao wazee, hawa bado wanakupeleka kwa shimo, hao wanakupoteza. Wewe focus sasa na watu wa Luhya community na watu kutoka Nyanza. Mlima ishaenda, hata ulie machozi, hata ufanye nini. Na mimi nataka kuambia viongozi wa UDA wakiongozwa na Oscar Sudi, nyinyi mambo ya kuambia wananchi ati mtajaza kura, mtaibia William Ruto kura, nyinyi ndio mnafanya mpaka wananchi sasa mnakuwa na revenge na wananchi, sababu sasa hii ni ubabe wa siasa. Wananchi wanajiuliza, tunataka tuone hawa watu wataiba aje kura. Kwa hivyo hata nyinyi ndio mnaharibia mdosi wenyu. Nyinyi tulieni, Jueni kuongelesha watu, mkule polepole kama mnataka kukula paka 2027. Oscar Sudi, wewe kila siku umeshiba, sasa unaongea venye unataka. Siku ingine haukuwa na meno, ulienda ukawekwa meno ya bandia. Sasa unakuja ukiamka tu hivi unaona ongea venye unataka. Hii nchi sio yako, hii nchi ni yetu sote. Na hata wewe saa hii kuvimba, venye unavimba, hiyo ni pesa yetu, hiyo ni ushuru yetu. Oscar Sudi my friend, wacha kiburi. Na mimi nataka 2027 wewe Oscar Sudi, tukichukua hii serikali, wewe lazima tukupeleke jela. Nataka kitu ya mwisho, nataka kuongezea kitu ya mwisho. Mambo yenye ilifanyika kwa hii kesi ya Ojwang. Hii kesi ya Ojwang mambo ilifanyika ni vitu mbaya sana. Na wewe Talaam, wewe uko na mashtaka ya kujibu, sababu wewe ni senior OCS. Hauwezi niambia ati wewe ni mtoto. So Talaam, nikuulize wewe, ungeambiwa na Lagat, ungeambiwa uende upige bibi yako na watoto familia yako risasi, ungeenda wapige risasi? Nataka nikwambie Talaam, wewe, sisi wa Kenya na nyinyi watu wa judiciary, watu wa koti, tunataka kuona lazima Ojwang anapata haki. Hii mambo yenyu ya kuficha mafaili, mnaanza kusema ushahidi imepotea. Lazima kama mnataka hii Kenya kitaumana, lazima tuone Talaam, tuone Talaam na ule mkwana wanapelekwa jela, wanaajibika. Isikuwa ati mtu akiiba kuku anahangaishwa hapa, mtu akishikwa na bangi anahangaishwa hapa, lakini murderers sasa bado wako kwa ofisi. Nyinyi mnafikiria hii nchi ni yenyu. Hii nchi nobody is above the law. So lazima kila Mkenya akifanya makosa aajibike kulingana na matendo yake. Sisi paybill imetoka, sisi tutachanga pesa. Hata mimi nishaweka, imagine niliweka 100 mzima na ilifaa tuweke 10 bob. Kwa hivyo wewe Atwoli, wewe tulia, kula pesa yako polepole. Wewe hata nakumbuka kuna wakati uliambia huyu Kasongo William Ruto ati 2022 wakati miti Sugoi atajinyonga, ndio huyo sasa saa hii wewe unamuinamia. Kwa hivyo the same hiyo tsunami ndio inaenda kufanyika pale Ol Kalou. Ule jamaa kuwa na pesa, lakini saa hii unaona yeye ni mbunge. Kwa hivyo nyinyi acheni viherehere, tulieni. Francis Atwoli, kindly kula pesa yako na Slay Queen, sababu umezoea. Hata hii serikali walikuwa wanasema ati ni ya kusaidia mama mboga, mtu wa chini, lakini sasa tunaona ule side chick wako kama sijui ndio bibi yako amepewa kazi na William Ruto. Na sisi tunataka tuwaambie hivi, hii pay bill hamjaletewa nyinyi, hii pay bill wameletea sisi, eh? Sisi ndio tumeambia Sifuna enda na nyinyi, sijui mnajiita ni Waluhya wapi, muko na wivu na Sifuna. Sasa nyinyi mko kwa state, mko na kila kitu, mko na machinery, simtulie, mungoje 2027 muone venye tunawaibisha. So wewe Atwoli, wewe keep off, ukiwa na Mudavadi, ukiwa na Wetangula, wewe hata jana viongozi wamejitokeza wakasema your business imeisha.